Leo ni siku ya ngapi unatumia dawa?
Ya tano toka Ijumaa.
Siku ya tano. Mm?
Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu,
Jumla leo ni siku ya saba.
siku ya saba. Ya saba. Niseme nimeanza Jumamosi.
Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, leo Ijumaa, si ndio? Sasa hizi saa 10 ushakunywa dawa?
Nimekunywa saa 9.
Saa 9 umekunywa? Ya, kumbe kwako na hapa sio mbali.
Sio mbali, nilikuja nacho kichupa, kimetupa huko nje.
Mm.
Nimenywea.
Ah, umenywa hapa hapa. Siku 7 unaizungumziaje? Siku 6 na nusu, maana 7 leo haijatimia. Unaizungumziaje?
Ni siku zenye faraja kwangu. Kwa sababu na imani kwamba nitapata mafanikio mazuri.
Mimi nazungumzia afya yako. Mambo ya faraja siyazungumzii.
Afya yangu
Afya yako jinsi ilivyo, dawa imekula.
nipo sawa, ila tofauti niliyoona nakojoa sana.
Dawa iko sawa. Hiyo ndio tofauti umeiona. Hiyo ndio tofauti umeiona.
Tofauti naona kwenye mwili wangu.
Mm.
Nakojoa sana.
Mm. Okay. Matumizi ya dawa yako yakoje? Unatumia dawa vipi?
Natumia asubuhi ile saa 1 kamili,
Mhm. Mhm.
natumia tena saa 3,
Mm.
saa 9, saa 12 na saa 3 usiku.
Mm. Mm. Samahani nimsikie fundi. Fundi. Wala sawa.
Hapa tatizo bana, hapa ni ya kiroda.
Mm.
Pale ulipochanaga kipindi kile na msumeno wakati unakata ile bodi.
Mm. Mm. Mm.
Pale ulipochana pale.
Mm.
Sasa pale ulipochana kipindi kile hewa inaingia inaonekana inaingia hapo ndani kwenye hapo. Sasa hiyo kiroda ndio hiyo ambayo ukipiga resi unasikia gari inapiga brake fire.
Mm. Mm. Kwa hiyo tunafanyaje?
Ndio nataka niitafute sasa tuweze kujua kama tutaipata kwa nani. Maana roda zenyewe hizi zenyewe kama ni chache sana.
Mm.
Roda ni
Mm. Akina namna ukarabati hapo.
Haina hapo uweze kukarabati. Unaona hata kuna taa check engine imewaka huko ndani kwako. Ukiona kwenye gari kuna chata fulani taa fulani kimewaka katikati pale.
Mm. Sijaiona hiyo. Labda imewaka
Katikati hapo katikati kinawaka.
check engine.
Kitaa katikati pale kinawaka kinakuonyesha alama ya exhaust. Yaani kinakuonyesha exhaust ya mtungi wa exhaust.
Okay. Hebu jaribu
Sasa hapa kweli hapa kimejaa oil sana. Kwa nimekiangalia hapa.
Mm.
Naona kama imejaa oil.
Hebu jaribu tafuta namna ya kurekebisha kwanza, afu tutatafuta hiyo spare yako tunarekebisha kuondoa hiyo nini.
Sasa ngoja nijaribu hapa kufuta ndani mtu angalie, lakini kutembea hapa itembee. Nimejaribu kutoa mpaka pipe.
Mm.
Nimetoa mpaka pipe ya nani? Nimetoa mpaka kebo yake ya umeme, lakini wapi, wala itembei.
Gari haitembei?
Hapa yani accelerator haitembei. Yaani tunatakiwa ndani ukikanyaga accelerator huku nje huko ndio ifungue.
Mm.
Hapo ukishafungua ikipiki moja kwa moja gari itembee.
Mm. Mm.
Sasa huku nimechomoa kabisa, huku nimechomoa kabisa, na hii yake inaonekana ni ndogo. Huku nimeivuta lakini wapi, wala itembei.
Sijakuelewa. Mimi mbona nimekuja nayo gari, nimetembea nayo.
Kutembea na kutembea natembea. Usikii kama ukikanyaga resi na lepo? Au hujasikia?
Hebu tafuta namna ya kurekebisha tuone nini cha kufanya.
Haya, ngoja tuangalie.
Mm. Kwa mujibu wa kauli yako unasema una amani.
Sana.
Kwa nini ulikosa amani wakati unatumia dawa za bure?
Kwa niliumwa, zilikuwa zinanitesa. Mimi naingiaga kwenye period siku 4 ya 5 natoka, nikaanza kuingia siku 2.
Kwanza kuingia siku 2.
Yaani ilikuwa inanipa pressure pia. Nikawa naishiwa nguvu. Lakini ikafika hatua tu nikabidi mimi nimeziacha mwezi wa pili, siwezi kudanganya.
Mwezi wa pili ukaamua kuziacha.
Pili niliacha kwa sababu nimeingia siku moja. Nikasema hapana. Na nilivyoitumia nikaona mwezi huu nimeingia siku moja, nikaumia, nikasema mtoka kipindi chote sijaikuwa hivi.
Mm.
Mpaka sasa hivi ndo.
Hello, mara habari yako? Nivumilie kidogo kama dakika 10 hivi.
Kwa
Unasikitika au unalia kwa niaba ya kuacha vile vidonge au unalia
niliumia hivyo.
uliumia kuvitumia?
Nikutumia kwa sababu imenibadilisha yani kabisa. Mimi ukiona hata mwili wangu ukua hauko hivi.
Yani,
Yaani kwa ikabidi niache. Wakati naacha
lakini kuna swali najiuliza, kuna ugumu gani kumwambia anayekuhudumia kama vidonge anakupa vimekubadilisha, ili atafute namna ya kukusaidia?
unawaambia, mimi niliwaambia walichokifanya kikubwa walibadilishia, wakanipa dawa za rangi tu, wakasema tumia hizo.
Mm.
Lakini fika hatua mimi niliacha mwenyewe. Anayejua hichi kitu ni mimi na boyfriend wangu.
Mm.
Na aseme kwa sababu mimi nilikataa kukubali ile hali, kwa hata kadi sikuchukua, kuna mtu anasimamiaga ambaye nilimpa kadi.
Mm.
Basi kwa hiyo na huyo nilikataa, boyfriend wangu sikumwambia.
Mm.
Cha ajabu mwezi wa tatu sijachukua dawa, lakini wamenipigia mwezi wa tano, wananiambia dawa umechukua, kwa hiyo utakuja kuchukua tena mwezi wa 11.
Mm. Mm.
Mimi nikawakubalia. Kwa hiyo kusema mwezi wa 11 inabidi nirudi kupima.
Mm. Mm.
Yaani waangalie nimefikia wapi.
Mm.
Nikawakubalia, lakini kweli mimi dawa sikufanyaje? Sikwenda kabisa kuchukua.
Mm.
Nikaachana nazo kwa sababu zilikuwa zinanisumbua sana sana.
Mm. Mm. Mm.
Na ukiwaambia hawezi kukuruhusu uache.
Mm.
Kwa sababu mwanzo walikuwa wanatutembelea kabisa, unakuja unapokaa nini.
Huoni kama ni mtu mzuri anakuja nyumbani kwako, mnapiga soga na nini, anakuja kujulia hali.
Wanakuja wengi kwa sababu mimi mwanzo nilikataa kabisa kutumia dawa.
Mm. Wanakuja wangapi kwako?
Niliwaambia wengi sana, wengi.
Wengi kama wangapi?
Walikuja, unajua mimi nilipimia hapa
Wapi? Magomeni?
Magomeni hospitali. Kwa Magomeni hospitali walikuja kama wanne hivi.
Mm. Wanne.
Huyo mdada ambaye anasimamia mimi ndo nilimkubalia kwamba sasa naenda kutumia dawa.
Mm.
Nilivyomkubalia kesho yake wakaja wadada wawili na kaka wawili pia.
Mm.
Wakaongea na mimi nini hivyo. Ikabidi niende, lakini nikakataa kuchukulia Magomeni.
Mm.
Nikachukulia kule karibia na Survey.
Mm.
Tunapoenda kuchukulia.
Mm. Kwa nini unakataa Magomeni? Kwa nini unakubali Survey?
Yaani niona kama kitu cha fedhea sana.
Ah, kwa hiyo kuugua ni fedheha.
Sikukubali kabisa. Yaani moyo wangu pia haukubali. Kwa hiyo dada aliniambia kule kwa sababu kuna Magomeni kuna foleni pia.
Mm. Na wewe hutaki foleni.
Lakini kule ukishaingia umeingia wewe umetoka wewe. Basi. Kwa hiyo ikabidi nibaki tu kule.
Kwa hiyo ina maana wakibadilisha mfumo ule wa kupokeaji wa watu, hiyo changamoto itakuwa imeisha.
Wakufanyaje?
Hospitali wakibadilisha mfumo ule wa kupokea watu
Haiwezi kuisha kwa sababu watu pia ni wengi. Haiwezi kuisha kwa sababu
yaani ukiingilia huku unatokea huku mtu asikuone, hiyo haiwezi kasaidia.
inaweza ikasaidia pia.
Maana kubwa inaonekana watu ile anapotoka anaona fedheha
Au yani wanaona kama fedhea. Lakini kule sasa Magomeni kwamba imetengwa kwamba ni sehemu ya watu.
imetengwa maalum. Nafikiri na hilo sio zuri, hilo ndio
Hiyo ni mbaya, lakini kule ni wote mnaingia sehemu hiyo,
kwa hiyo inakuwa rahisi mtu hawezi kuhisi huyu anaenda kufanya nini.
inakuwa rahisi. Na pia mimi nahisi kwa sababu sikuikubali pia kitu, yaani sikukubali hivyo.
Mm.
Ndio hivyo.
Ukitokea umepona unajifunza nini?
Najifunza nini? Kuna mimi najifunza kwamba dawa za kienyeji zinatibu
Ah, ndio utachojifunza.
sana. Na pia nilisema nikianza hizi dawa, mimi mwili wangu nahisi huwa una react kitu nikianza kutumia kitu.
Mm. Mm.
Nikasema ngoja nizitumie nisikie labda kama nitaumwa nitafanyaje, lakini sijaumwa.
Mm.
Nikosa yaani tofauti ni moja tu kwamba inabidi nikule sana.
Mm. Mm.
Ndio tofauti niliyoona basi.
Mm. Okay. Siku 6.5 na siku kadhaa uliopita kwenye changamoto ya vidonge vya hospitali, tofauti yake ni nini?
Tofauti yaani kimwili au
Mm. Mm.
Sawa.
Sawa.
Niko sawa. Yaani nasikia nina nguvu.
Ukilinganisha siku 6 labda na ukilinganisha siku ambazo ulikuwa na kwenye changamoto ya vidonge ambao unawaambia unatumia huku hutumii.
Yaani tofauti yake nina amani kwamba kule nilikuwa situmii, lakini nahisi nitakuwaje hivyo. Lakini sasa hivi nina amani kwamba kwa sababu niko sehemu tena nyingine sasa hii sasa naweza kwa mwezi mmoja nitapata kitu ambacho kizuri.
Grupu lako la damu ni grupu gani?
Oh.
Oh, okay. Haya, nisikilize mimi dakika chache sana nitaongea. Kila wiki unatakiwa uje upime, lakini watu wa grupu O wanapona mapema sana. Ni mtu mmoja tu ambaye nimemwandika namba 3, sijui O nini ile, lakini tulifanya makosa sehemu ndo tumechelewa. Sasa hivi naona mstari mmoja unanitambulisha kukuita wewe ni negative. Kwa hiyo nitakuhitaji baada ya siku 20.
Lakini Jumapili nitakuja ili nitoe kwanza hiyo nani.
Ukinilipa sawa, ukinidhulumu sawa.
So
Mimi nilichokusaidia nimeondoa hiyo mstari unaotambulisha positive. Haina neno. Kwa hiyo ukinidhulumu Mungu yupo, atanipa kwa njia nyingine.
siwezi kukudhulumu hata siku moja.
Kwa nini usiwezi?
Hapana. Na mimi mtu akinidhulumu naumia.
Wewe unaumia.
Kwa sababu pia hizo dawa zinatumia dawa unatafuta kwa shida.
Mimi siumii wewe ukinidhulumu.
Hapana. Dawa unapata kwa shida. Labda uwezi kununua, tunaenda sehemu nachuma tu bure. Hata sasa hivi kijijini kwenye dawa nachuma kwa dawa, kwa hela. Kwa hiyo huku mpaka ifike hesabu hivi ifike hapo. Ndio hiyo. Sema changamoto moja pia ni huko. Unajua mimi nilipokuja hapa mkunielezea mlipa nikasome. Nikaenda kutengeneza unga wa